Kwanza muhtasari wake. Wabunge wa Marekani leo wanatarajiwa kuidhinisha msaada wa dola bilioni 45 kwa ajili ya Ukraine. Waasi wa M23 ambao wanadhibiti maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameahidi kuondoka kwenye eneo la kimkakati la mapambano. Na China imesisitiza dhamira yake kufuata kanuni ya nchi moja mifumo miwili ya utawala, ikisema ni mpango bora zaidi wa kudumisha ustawi na utulivu wa Hong Kong. Habari kamili. Washington. Wabunge wa Marekani leo wanatarajiwa kuidhinisha msaada wa dola bilioni 45 kwa ajili ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amerejea nyumbani kutoka Washington na ahadi ya kupatiwa mfumo wa kujilinda na makombora aina ya Patriot kwa ajili ya kuisaidia nchi hiyo kujilinda na uvamizi wa Urusi. Kwa muda mrefu Zelensky amekuwa akiomba kupatiwa makombora hayo ili kumsaidia kukabiliana na mashambulizi ya anga ya Urusi ambayo yameharibu miji na vijiji katika vita vya miezi 10. Hata hivyo, maafisa wa Marekani wamesema mfumo mmoja wa kujilinda na makombora aina ya Patriot ambao Rais Joe Biden amemwambia Zelensky itatolewa kwa Ukraine haitobadili mkondo wa vita. Jana baraza la Seneti liliidhinisha msaada wa dola bilioni 44.9 kwa Ukraine kama sehemu ya mswada wa ufadhili wa serikali ya Marekani kuanzia Septemba 30 ambao sasa baraza la wawakilishi wanatarajiwa kuupigia kura hii leo. Goma. Waasi wa M23 ambao wanadhibiti maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo leo wameahidi kuondoka kwenye eneo la kimkakati la mapambano karibu na mji wa Goma. Katika taarifa iliyotolewa leo, M23 imetangaza kwamba itaondoka kwenye mji wa Kibumba ulioko umbali wa kilomita 20 kutoka Goma. Mji wa Kibumba kwa sasa ni eneo la mapambano kati ya M23 na majeshi ya serikali ya Kongo. M23 imesema itaukabidhi mji wa Kibumba kwa kikosi cha jeshi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki kama ishara ya nia njema kulingana na mazungumzo ya amani ya hivi karibuni yaliyofanyika kwenye mji mkuu wa Angola, Luanda. Kundi hilo limeitaka serikali ya Kongo kuitumia fursa hii kwa mikono miwili.